Ya Kilifi sasa imetakiwa kuhamisha mara moja kichinjio cha Malindi kwa sababu ya uvundo ambao sasa umeanza kuathiri mazingira na pia biashara mjini humo. Wakereketwa wa kutetea haki pamoja na wafanyibiashara wanasisitiza kichinjio hicho kitafutiwe sehemu mbadala. Nzomo Wanje na maelezo kamili.
Hiki cha Malindi kimekuwa hapa kwa zaidi ya miongo 4 sasa, lakini sasa kimekuwa kero kwa wakazi na hata wafanyabiashara hapa.
Tumeona kuna matatizo ya hii kichinjio ambayo tuko nayo hapa, kwamba watu wanalalamika kwamba iko na harufu, na vile vile tungeomba serikali ya county government iangalie ni njia gani ya kuweza kulitatua tatizo kama hili, kwa sababu imekuwa ni kero kwa baadhi ya wakazi wa eneo hili. Kwa hivyo ingekuwa vyema kama ingetafuta mahali pengine ambapo ni bora zaidi pa kujenga kichinjio cha mji wa Malindi.
Ni hali ya uvundo wanaosema umekuwa tabu kubwa kwa wakazi hapa, hali ambayo pia imeathiri pakubwa biashara. Famau Mohamed Famau ni mtetezi wa haki.
Ni kama kwamba imeathiri kwamba wateja wengi wanakataa kuja mahali kama hii kwa sababu ya tatizo kama hili. Kwa hivyo ni serikali iangalie ni njia gani ya kuweza kulitatua tatizo kama hili ili kila mwananchi aridhike, sababu tunataka mwenye biashara aridhike na wananchi vile vile na wao waridhike vile vile.
Hata hivyo, mmiliki wa biashara ya kichinjio hicho Ahmed Marus amepuuzilia mbali madai ya kuwepo kwa uvundo ndani ya kichinjio hicho na kuzitaja lalama kama porojo tu.
Mimi ni proprietor wa Malindi Slaughterhouse, nimekodishiwa na Kilifi County. Nasikitika sana, naona kuna baadhi ya watu wanasema ya kwamba hii kichinjio inatoa harufu. Hii kichinjio kusema kweli, kila mtu aje hapa angalie, hakuna harufu inatoa. Sisi tunafanya bidii kwa usafi na kwa kila kitu.
Ameshikilia kuwa swala hilo limechochewa na ushindani wa kibiashara ambao umeshuhudiwa kwa muda sasa.
Hii swala ya kusema hapa kuna harufu na kuna mambo hii na ile ni kasumba tu ya mfanyabiashara mmoja ambaye amejenga kichinjio huko na sasa anataka anafanya bidii ihamishwe hii iende huko, iende huko Sabaki.
Hata hivyo, serikali ya Kilifi kupitia meneja wa mji wa Malindi Silas Ngundo imesema itaanzisha uchunguzi kwa kuzuru kichinjio hicho. Ni kituo ambacho wengi wa mashabiki wa kitoweo cha nyama wameshabikia eneo hili kwa muda sasa, japo baadhi ya wakazi wa eneo hili wanasisitiza kwamba sharti kituo hiki kihamishiwe sehemu mbadala, huku baadhi ya wafanyabiashara katika kituo hiki wakishikilia kwamba sharti kisalie hapa ili kuhakikisha kwamba biashara hii inanawiri. Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga Citizen, langu jina ni Zomolo Wanje.